Inawezekana ili muweze kupata maoni kiurahisi ya pande zote. Kwa hiyo ukaaji wetu, utaratibu wa ukaaji wetu usiwe kwa mujibu wa kule tunakotoka maofisini. Tunaendeleza taswira ile ile kwamba wale ni wao, sisi ni sisi, kitu ambacho hii kauli mbiu ya baraza haitakabali sana, kwamba mshikamano daima. Lakini katika hiyo unakuta tunaongea kama ni wanafiki hivi, mshikamano haupo kwa namna hiyo. Kwa hiyo ningeshauri vikao vijavyo tujaribu kujichanganya. Ni matumaini yangu kuwa tutapokea taarifa ya utekelezaji wa majukumu ndani ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2019 na 20 kwa umoja wetu. Nategemea kuwa taarifa hiyo mtaijadili kwa umahiri, uwazi na weledi kwa lengo la kuboresha utendaji kazi wa taasisi na kuwezesha kufikia malengo tuliyojiwekea, ikiwemo kutoa huduma bora kwa wakati kwa lengo la kuokoa maisha na mali. Kwa baadhi ya wajumbe, mambo yakiamuliwa hapa mara nyingi wanajitoa, wana tabia ya kujitoa, kwa sababu spirit ya baraza ni kwamba yakiamuliwa hapa ni baraza limeamua, na kila mjumbe ana wajibu wa kupeleka mrejesho kwenye idara yake, kwenye kitengo chake, kwenye mkoa wake au kwenye kada iliyomchagua kuwakilisha. Sasa huko nilikotoka, nilifanya ziara siku moja mikoani, nikaenda mkoa mmoja, nikawa naulizwa maswali ambayo yaliulizwa kwenye baraza. Nikauliza mjumbe wa baraza, wewe baraza lenu liko wapi? Mjumbe wa baraza anayewawakilisha nyinyi. Bahati nzuri kwenye kikao alikuwepo. Nikamuuliza hayo maswali, njoo hapa mbele uyajibu mwenyewe, tulishayazungumza haya, na kwa nini ulikuwa hujaleta mrejesho? Akasema, ndugu Dabu, mimi nilipofika hapa tulikuwa na kikao, bahati nzuri kwenye kikao kile niliwaambia nimewaletea makabrasha, mwenye nafasi ayasome na niyakabidhi mbele ya kiongozi, hebu waulize. Sasa imagine kabrasha ni moja, watumishi wako 25. Hapa sasa nimekabidhi kiongozi ili mwenye nafasi asome tulichojadili. Hivi kweli kila kitu kinaandikwa kwenye makabrasha? Ndugu zangu, hivi kweli maswali yakiulizwa hapa kuna mmoja ana uwezo wa kuandika yote hapo akapeleka mrejesho? Haiwezekani. Kwa hiyo haya mtakayojadili haya robo mwaka haya, wale wajumbe mna wajibu wa kuyarudisha kwa wenzenu kwamba tulikuwa na ajenda hizi, tulichoamua ni hiki, mwelekeo ni huu.
Haya mabaraza yapo kwa mujibu wa sheria, na leo hii tumefanya baraza hili kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali yanayohusiana wafanyakazi, lakini pia kuona namna gani utekelezaji wa bajeti yetu inavyoendelea. Hilo ndio hasa dhumuni la baraza hili. Rasmi kwanza amefurahishwa na kufanyika kwa baraza hili, lakini pia ameelezea kwamba baraza hili lisiwe la kulalamika, ni baraza ambalo wafanyakazi wajadili changamoto zinazokabiliana na utekelezaji wa majukumu mbalimbali na kupatia ufumbuzi. Sio sehemu ya kulalamika, badala ya kutafuta ufumbuzi kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa mujibu wa sheria. Kuwepo kwa baraza, kwa sababu kwenye baraza ni maeneo, sehemu ambayo rasmi wafanyakazi wanajadili mambo mbalimbali yanayohusiana na kiutumishi. Kwa hivyo wafanyakazi wakitoka hapa wanarudi wakiwa na majibu ya yale ambayo Huko ni changamoto. Kwa hivyo wanakwenda kufanya kazi kwa ari na kuona zile changamoto sasa wanazitatua vipi, kwa sababu hapa ni sehemu ambayo wanafanya kazi wanabadilishana uzoefu katika mazingira ambayo wakirudi huko wanaenda kutatua changamoto zilizopo. Changamoto tunayoiona katika utekelezaji wa majukumu yetu kubwa zaidi ni kwamba hasa sisi upande wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni kwamba bado tuna uhaba wa vitendea kazi. Serikali yetu inajitahidi kuona kwamba tatizo hilo linaondoka. Tayari hatua mbalimbali zimeshafanyika. Kwa hivyo sasa hapa wakirudi wanaenda kuona namna gani sasa wanaenda kukabiliana nayo. Kwa hiyo swala la changamoto zile ambazo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji zilizopo sasa wanazipatia ufumbuzi kwenda kukabiliana nazo. Nimezungumzia changamoto ya vifaa na nimeshasema kwamba serikali tayari imeshaanza mchakato wa kuondoa tatizo hilo. Kwa hivyo sasa hapa wakiondoka wanaenda kuona namna gani wanafanya kazi. Mipango ipo mizuri sasa hivi maeneo mengi ofisi na vituo vinafunguliwa huko kwenye wilaya na tunazidi kuwaelimisha. Elimu pia inapita, kwa sababu mpaka inapotokea tukio ina maana kuna uhaba wa elimu. Sasa hivi tunajikita kabisa katika kutoa elimu jinsi ya kuzuia kukabiliana na majanga ya moto au dharura nyingine. Kwa hivyo kwanza elimu, lakini pili tunawasisitizia na tunatoa wito kwa wananchi kwamba linapotokea tatizo, wakati wanaendelea kukabiliana nalo, hatua ya kwanza kutoa taarifa kwenye Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kutumia namba 114, wapige hiyo namba, ni bure, wasibipu, wapige, watapokewa na wahudumu waliopo kule, alafu wao wanaendelea kutoa huduma ya kwanza. Lakini wanapoanza kukabiliana na majanga ya moto, baadaye wanakuja kustuka, ndio wanaipa taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, linafika pale limechelewa, si kwa sababu ya kuchelewa kupenda, isipokuwa sababu taarifa zimechelewa kufika. Kwa hiyo tunawasisitizia wananchi watoe taarifa once tatizo linapotokea. Ni watu wengi kwa sababu tunapeleka elimu hizo majumbani, mitaani, lakini kwenye nyumba za ibada, misikitini na makanisani, mashuleni, vyuoni. Kwa hiyo ni idadi kubwa. Wangu kwa baraza hili, kwa wafanyakazi wenyewe kwamba hawa ni wawakilishi. Kwa hiyo tunatoa wito kwamba watakaporudi kule wayafikishe kwa wale ambao wanawawakilisha nini kimezungumzwa hapa, maazimio tutakayotoka nayo ambayo tunaamini tunataka tuweke maazimio ambayo yanatekelezeka. Kwa hiyo waende wakayatekeleze.